أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Sadaka ni kwa mafakiri tu na maskini na wanaozitumikia na waungiwao mioyo yao na kwa kuwakomboa wafungwa na wenye deni na katika njia ya Mwenyezi Mungu na msafiri. Ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hekima. Sura At-Tauba aya ya 60. Aya hii inaelezea kwa hakika sadaka, matumizi yake. Watu wengi hawajaelewa nini matumizi ya hizi fedha za sadaka, lakini hapa zimetajwa njia 8 zitumike katika njia 8, sio zaidi ya hapo. Kwanza, kuwapa mafukara, yaani maskini waliovunjwa na umaskini na ugonjwa, yaani usiwezi jiweza kabisa kwa umaskini au mgonjwa kabisa hawezi kitandani, basi fedha za sadaka zinastahili kutumiwa kwa ajili yao. Halafu wale maskini wenye shida wasio na kitu. Tatu, wafanyakazi wa kukusanya zaka pia wanaweza kuzitumia fedha hizo za sadaka. Waongeao mioyo, yaani watu ambao nyoyo zao zimeelekea kwenye dini, lakini kwa kuwa wametengana na watu wao wanakuwa na haja ya msaada wa pesa, na hali kadhalika watu wapya katika dini ambao wamebughudhiwa na kadhalika, wengine wanatengwa na jamii zao, basi fedha hizo za sadaka zinastahili kutumiwa kwa ajili yao. Hali kadhalika kuwakomboa wafungwa na watumwa wasio na uwezo wa kulipa madeni yao au waliopata hasara nzito katika biashara zao, nao pia wanaweza kupata msaada kutoka kwenye fedha hizo. Hali kadhalika zitumike kwa kazi njema alizoamrisha Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika wasafiri wanaopata taabu katika safari kwa kupungukiwa pesa, au wanaosafiri kutafuta elimu au kwa kutengeneza hali njema ya watu, hao pia kwa hakika wanastahili kutumia fedha hizi za sadaka. Kwa hiyo haya ndio watu wa namna hii, au tuseme kiasi hichi cha fedha katika makundi haya manane ndio anastahili kutumika kwa ajili ya sadaka, si kinyume na hapo, na hivi tunatakiwa tuzielewe sana. Kwa hiyo kutoa sadaka pia ni katika wema, kwa sababu tumeona ni watu wa namna gani wananufaika kutokana na fedha hizo. Wema mwingine ni kuwa na uaminifu, halafu pia na kuwa mwenye moyo msafi.
Wema huu athari zake zitakwenda kwa watu wengine, na matokeo yake ni kwamba heri na amani itapatikana ndani yake. Halafu kuwa mtu wa suluhu na kusuluhisha na kutafuta amani, huu ni wema pia ambao athari zake zinawafikia watu wengine pia. Kama mtu anakuwa na magomvi, basi wewe kama Muislamu wa kweli ni kuhakikisha kwamba usio mshabiki wa kushabikia magomvi. Wengine wana desturi ya kuchonganisha, kushabikia. Watu wakipigana anaona raha sana, anashangilia kabisa, akampiga kichwa, akampiga ngumi na kadhalika na kadhalika. Lakini Muislamu unatakiwa unapoona hali ya magomvi yote inapotokea, basi ni kuhakikisha kwamba unaisuluhisha ile, unawasuluhisha watu wale. Na wewe mwenyewe kama ndio imekukuta hali hiyo, Qur'an imetueleza kabisa njia nzuri ya suluhu tuweze kuifanya ni kwamba idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, ni kwamba uzuie uovu kwa kutendea yaliyo bora zaidi, na matokeo ni kwamba yule ambaye kati yako na yeye kuna uadui atakuwa kama vile rafiki mwaminifu. Hali kadhalika kusamehe uliokosewa, hiyo ni katika kitendo kizuri kati ya vitendo vizuri ambavyo athari zake zinakuwa nzuri na amani na mapenzi na ustawi na enea katika jamii. Kutimiza ahadi pia ni wema mwingine ambao unampatia mtu thawabu na unaleta maelewano mazuri katika jamii, na kadiri utakavyokuwa mtu wa ahadi, basi hivyo hivyo ndivyo utakavyoheshimika na kuaminika katika jamii, na Muislamu anatakiwa awe mtu wa namna hiyo. Hali kadhalika kunyanyua hadhi na hali za watu walioduni, huu ni wema ambao unawaathiri watu wengine pia. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa daima kuhakikisha kwamba anakuwa na jazba, ari na moyo, na anatekeleza kwa vitendo katika kunyanyua hali za watu walio chini. Usitaki tu kwamba wewe na familia yako ndio katika hali ya juu, hapana. Hakikisha kwamba watu wengine pia unawanyanyua, na unafanya hivyo kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Basi matokeo yake ni kwamba utajikuta wewe huna ubaguzi, napenda kila mtu awe katika hali ya juu, ukielewa fika kwamba yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kuwaheshimu na kuwastahi watu mlio sawa. Wako watu wengine wakiwa na umri sawa naona hayana haja kumheshimu au wenye cheo sawa na kadhalika, lakini Qur'ani, dini yetu ya Kiislamu inatufundisha kwamba tuhakikishe kwamba tumemheshimu kila mtu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tuwaheshimu hata watoto zetu, akrimu auladakum, waheshimuni watoto wenu. Kwa hiyo utakavyompa heshima mtoto na yeye pia atakuheshimu. Vivyo hivyo mtu ukimheshimu atajenga mapenzi kwako kuliko ukimdharau atajenga chuki kwako. Na Islam kwa kuwa ni dini ya amani, na amani huwa inapatikana hasa wakati mapenzi yamekithiri. Kwa hiyo imesisitiza sana mambo hayo kwamba kuhakikisha kwamba unaipata mioyo ya watu kwa kuonyesha hisani na wema. Hali kadhalika kuwa na adabu ya kuwaheshimu watu walio wakubwa wako pia ni moja kati ya wema ambapo tunatakiwa tuwe nao Waislamu, kuheshimu walio wakubwa wetu kiumri, kimadaraka na kadhalika. Kuimarisha undugu, huu ni wema ambao umesisitizwa pia kwamba kuhakikisha kwamba ndugu na jamaa lazima unaujenga sana undugu na ujamaa, na yule mtu ambaye amekata undugu na ujamaa, kwa hakika huyo hakusemwa vizuri katika dini ya Kiislamu. Kuficha siri za watu wengine pia hiyo ni wema ambao unachukua sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Sattar. Sattar maana yake ni yule ambaye amestiri aibu, na sisi binadamu tuna udhaifu sana. Laiti kama Mwenyezi Mungu angeondoa sifa yake hii ya Sattar ya kutustiri, tungekuwa tunaaibika sana, kwa sababu madhambi mengi sana anatenda, lakini Mwenyezi Mungu anatumia sifa yake ya Sattar kutustiria dhambi zetu. Na ndio maana si vizuri kwa mtu kueleza maovu yako. Yuko mtu mwingine anaona kwamba akitubu basi ni bora yeye aeleze madhambi yake mbele ya watu, kumbe kwa hakika inamshushia hadhi yake. Wewe kama ulitenda madhambi Mwenyezi Mungu amekustiria, basi akae moyoni mwako, ufanye toba kwa Mwenyezi Mungu tu ambaye yeye aliyaona. Lakini huna haja kusema la, mimi bwana hapo zamani nilikuwa natosa sana mtungi, la Mimi bwana nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Kwa hakika wewe unajishusha hadhi yako. Mwenyezi Mungu amekustiri, sasa wewe tena unakwenda kujifichua. Kwa hiyo kama ulitenda madhambi, wewe fanya istighfar kwa Mola wako. Una haja ya kueleza watu mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, kwa sababu hiyo itakushushia hadhi, na matokeo yake wako wakina mama wengine ilibidi hata waanze kukasirikiwa na ume zao na kutalikiwa, sababu alimuoa akidhani mtu ni mwema na kadhalika. Sasa yeye akawa anaanza kusema kwamba oh, kueleza tu kwamba hapo zamani bwana mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Matokeo yake ni kwamba mume wake akaanza kumkasirikia, kaona kwamba kumbe huyu mtu nilimdhani hivi, kumbe uko hivi. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa amemstiria, lakini yeye mwenyewe kwa ujinga wake akafichua zile aibu zake. Matokeo yake ni kwamba penzi lile likamtoka kwa mume wake na akajikuta kuwa ni mtu mwenye majuto. Kwa hiyo kama una kosa lolote ulilotenda, Mwenyezi Mungu amelisitiri, basi wewe huna haja ya kulitoa nani. Mwenyezi Mungu sifa yake satara amekutiria ile. Kwa unachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba umetubu tu kwa Mola wako na kuhakikisha kwamba hulitendi tendo lile na wala huna haja ya kueleza kwa watu. Halafu kuwa na bashasha, kuwafurahikia watu, kuwachangamkia watu, kwa hakika huu ni wema ambao pia unaathiri watu wengine na unaleta mahusiano mazuri katika jamii. Kwa hiyo Waislamu wote tunatakiwa tuwe na hali kama hiyo. Uko wema ambao unahusikana na wanyama, kwa mfano kuwapa wanyama chakula cha kutosha na kinachofaa. Sio kwa sababu unamuona mnyama basi unampa chakula cha hovyo hovyo tu, au wakati mwingine hashibi. Kwa hakika dini ya Kiislamu hairuhusu kitu kama hicho. Ni kwamba uhakikishe kwamba unatoa haki za viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, wawe binadamu, wawe wanyama na kadhalika, wote uhakikishe kwamba wanapata haki zao. Hali kadhalika wema mwingine kwa wanyama ni kuwafanyisha kazi kulingana na uwezo wao, kuwapa chakula hata wale wanyama usiwatumikisha. Kuna mtu fulani alipata pepo kwa kuwapa chakula ndege siku za mvua tele, yani katika wana wa Israeli. Hii alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ilitokea kwamba safari fulani mvua ikanyesha kwa wingi sana siku na mchana, kiasi ya kwamba mpaka ndege wakashindwa kutoka kwenda kutafuta riziki, kwa katika hali ngumu. Kwa hiyo mtu mmoja akachukua chakula akaenda akampelekea yule ndege kwenye kiota. Matokeo yake ni kwamba akaipata pepo kwa sababu tendo hichi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakika anapendelea sana kwamba kuwa na huruma hata kwa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Kuna aya inasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, sura 70 aya 25 hadi 26. Yani sifa nyingine ya waaminio ni hii kwamba katika mali zao kunakuwa na hisa maalum kwa ajili ya wale wanaoweza kuomba na wale wasioweza kuomba. Hapa zina maana kadhaa. Mojawapo ni kwamba yuko mtu mwingine ambaye ni fukara, maskini, anaweza kwenda kuomba, huyo pia anatakiwa apewe. Yuko mwingine ni mtu ambaye ana dignity sana, ana hadhi, anajiheshimu, yeye hawezi kabisa kuomba, ataona bora afe kwa njaa kuliko kuomba. Kwa hiyo mwaminio unatakiwa utizame busara yako kumtizama mtu wa namna hiyo. Unaweza ukamjua tu kwenye uso wake, lakini kamwe hatuweza kutamkia kwamba nisaidie. Kwa hiyo unatakiwa umsaidie katika njia ambayo itaweka hadhi yake. Ndio maana imesisitiza tu, hata kama inawezekana kumsaidia mtu asijue hata msaada ule umetoka wapi. Yaani umetoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue kama umetoa kitu. Na maana yake nyingine ni pia kwamba wako wale wanyama ambao pia hawawezi kuomba na kadhalika, kama vile huyu ndege. Hii pia inaingia katika hao mahrum ambao hawawezi kuomba. Hao pia wanatakiwa wasaidiwe kwa kila hali kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali njema. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza hayo. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.